Ase, hizi ni stori ambazo mimi Shadrack Kikoti huwa napiga na bosi wangu nguli Masudi Kipanya muda wa chakula cha mchana, kwa sababu muda huu hapa kwenye workshop yetu ya KP Motors mashine zinakuwa kidogo zimesimama, zimepoa, watu wanagonga msosi.
Zimepoa, watu wanagonga msosi na sisi pia tunagonga msosi.
Kwa hiyo kunakuwa kuna tunagonga msosi, ila kunakuwa kuna kaukimya fulani hivi ambako kaukimya kanatoa nafasi ya sisi kupiga story na tunaita Kalamu Podcast.
Story. Kalamu. Yeah.
Vipi? Uko fresh?
Poa, mambo vipi? Sana.
Nilikutumia video moja Instagram ukajibu majibu machache sana.
Ielezee kwanza video yenyewe.
Nilikutumia video nilikwambia hivi, kuna jamaa alikuwa anaelezea kwamba ilikuwa ni kwa Kiingereza, "I want every CEO to send this to their partners." Na akawa anaelezea kwamba kama CEO unatumia muda mwingi akili.
Yaani afisa mtendaji mkuu, yaani mkuu wa taasisi.
Yeah, unatumia sana akili. Yes, unatumia sana akili kwa maamuzi yako, unahitaji sana utulivu wa akili ili kufanya maamuzi. Na akawa anaelezea kwamba namna ambavyo hawa partners ambao pia tuko nao na watu gani inabidi wao wanaelewa hicho kitu ili wachangie kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa na utulivu wa nafsi na unaweza kufanya kazi kwa weledi zaidi. Ni kwa kila kiongozi wa shirika lolote, kampuni na kila kitu. Jamaa alikuwa anaweza amewatarget ma CEO. Sasa mimi niliona tu nikakutumia. Nilipokutumia wewe ukajibu maneno matatu: mental health, mental health, mental health. Afu haukutaka haukuwa na maneno mengi.
Sikusema kitu kingine. Yes.
Nikasema ukikaa hapa nitashindilia tena. Kwanza moja, jamaa alikuwa anasema kuhusu watume kwa kwanza, kwa nini unajua kwa nini nikutumia? Jamaa alisema watu watume kwa partners wao,
Kwa wake zao au kwa waume zao, maanake kama ni CEO anaweza kawa ni mwanamke vile vile, si ndio?
waume zao. Ndio.
Na msingi wa maneno yale maana yake ni kwamba anaposema kwamba CEO, yani unapokuwa kiongozi, maana yake pale ametaja tu CEO, lakini nadhani yule mimi nafikiri anamaanisha kila mtu, kwa sababu kila mtu Shadrack ni mtu sehemu. Unajua hata wewe mwenyewe ni CEO wa kwako wewe mwenyewe, Ni CEO wa wewe wa kwako mwenyewe.
Wewe mwenyewe ni CEO. Hiyo imeenda kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba anazungumzia sana utulivu wa akili. Utulivu wa akili ambao bahati mbaya sana Shadrack, unajua akili haishikiki, eh? Yaani huwezi ukaipaka mafuta, huwezi ukaipa joto joto, huwezi unaelewa eh? Ni kitu ambacho hakishikiki. Sasa lakini namna kinavyopata athari inafahamika. Kwa sababu yule aliposema kwamba hii clip ifikishe kwa kama wewe ni CEO ifikishe kwa partner wake, maanake ni kwamba anayeweza kukuvuruga akili ni partner wako namba moja, kwa sababu ya ile emotional attachment ambayo mnayo.
Kwa partner wako.
Unajua kuna tofauti kati ya CEO na mkewe na CEO na rafiki yake, labda mshikaji wake, yani John kwa Juma au John kwa John au unanielewa eh?
Unakuwa nayo.
Lakini kwa mke pale kwenye emotion, kwenye hisia pale pana matatizo mengi sana, kwa sababu kumbuka unabeba zigo la kihisia la mtu mwingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna namna ukimvuruga, ukimpeleka ovyo, anairudisha kwako, anaivuruga akili yako. Kwa hiyo kimsingi yeye amesema vile ipeleke kwa partner wako, aidha wewe kama ni CEO kwa mumeo au kwa mkeo, lakini mimi nataka niitanue. Naisema kwamba yeye ameizungumzia kwa level ya ma CEO katika kuongoza makampuni, si ndio? Lakini maana yake inakwenda kwa kiongozi wa aina yoyote.
Yeyote.
Na tunaposema kiongozi wa aina yoyote, mwisho wa siku kila binadamu ni kiongozi sehemu.
Kwa sababu wewe mwenyewe ni kiongozi wa maisha yako.
Yes, sasa hiyo ni ya chini kabisa ambayo ni muhimu, lakini actually hiyo ni ya juu kabisa.
CEO wa maisha yako.
CEO wa maisha yako, kwa sababu kama hauko sawa na maisha yako, sisi tunaokutegemea huwezi ukatufanyia sawa. Kwa hiyo wewe unaweza kawa CEO kwenye nyumba yako, kwa maana ya kwamba wewe ni baba, afisa mtendaji mkuu, au wewe ni mama, afisa mtendaji mkuu, au wewe kwenye kampuni kama KP Motors hapa kuna mtengeneza mbeba maono yule ambaye anachonga barabara kwa ajili ya watu wengine kuja kupita.
Ndio.
Anahitaji utulivu wa akili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa Kwa hiyo haishii kwa CEOs, inakwenda kwa kila mtu. Twende hapo kwenye kile kipengele cha
Au kwanza tupigilie kwa mstari kwamba hivi sisi tumeitanua ni kwa tuache kwa CEO hivyo, ila ni kila mtu ni CEO kwa sababu wewe ni CEO wa maisha yako.
Kila mtu ni CEO wa maisha yako, kwa ajili ya watu wote.
Kwa hiyo ni message kwa ajili ya watu wote.
Hata huyu CEO wa maisha yake, huyu ni mtu mkubwa sana, kwa sababu akikaa sawa na maisha yake, kwa sababu hata CEO wa taasisi ni kwanza ana taasisi yake ya kwanza ni yeye, si ndio?
Yes. Yes. Wewe mwenyewe binafsi.
Yes. Kwa hiyo maanake unakuja kugundua kwamba CEO wa maisha ndio CEO mkubwa na ndio CEO mkubwa kuliko CEO mwingine wote. Ndio maana wengine wakifeli, wakikwama kwenye kuwa maafisa wazuri watendaji wa maisha yao, wanajiua. Kuna ambao wanaingia kwenye drugs, kuna ambao wanaingia kwenye mambo kadha wa kadha, kwa sababu vitu vinakuwa vimeshindikana mpaka anatafuta kipoozeo.
Kwenye Biblia kuna mstari mmoja unasema, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima.
Asante.
Tafsiri pale inawezekana pale ilikuwa ile ni akili,
Inawezekana ni zaidi ya moyo, yani yani ni kitu visivyoshikika. Umeelewa? Maana pale ni uwezo ku reason, uwezo kunini, maana yake linda, kwa sababu hiyo ndio chemchem ya mambo yote.
Na ndio maana nimeileta kwenye mjadala.
Sasa
Wewe unalindaje? Wewe binafsi. Kwa sababu gani?
Umeleta kwenye linda, linda sasa, linda akili yako.
Wewe unalindaje? Wewe unalindaje yani? Kwa sababu gani? Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu namfahamu huyu jamaa, ana mbinu zake fulani fulani ambazo
Nimeshawahi kukumegea megea mara moja mbili.
Naonaga yani anafanya na anafanya fanya ili tu kuhakikisha kwamba ana remain sanity, anakuwa ana clear mind ili vitu viende hapa kwetu, kwa sababu hili dude tu lenyewe KP Motors lenyewe ni stress kubwa sana, ni stress sana.
Yes.
Sasa na utaona huko very calm. Nataka uiseme sio kwa faida yangu tu.
Ah, nimependa hiyo. Unanikuta niko nimetulia, eh?
Unakuwaga very calm. Yaani unakuwaga very calm, unakuwaga Yani kuna namna fulani, yani kuna namna fulani una handle vitu ambavyo nadhani, hebu tumegee kidogo.
Hata zinapotokea crisis. Umenipa kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kwamba kuna mazingira yanapotokea mitafaruku au mitafaruku au taharuki, hatua ya kwanza ni kutulia, si ndio? Sasa
Ila nyinyi mkivurugwaga nyinyi mnakuwaga wabaya sana.
Yes, ni binadamu. Usisahau ni binadamu.
Ah, tumegee, wewe unafanyaga nini?
Kwenye nilipokutumia, uliponitumia ile video, niliandika maneno sentensi moja niliirudia mara tatu, mental health, mental health, mental health. Sawa? Kwa tafsiri manake kwa Kiswahili ni afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili. Na Shadrack, mimi ukiniuliza, actually swali lako linatakiwa, yes, yani swali lako linatakiwa liwe, Masoud, kipaumbele chako cha kwanza ni nini? Kwa sababu mara nyingi watu wanapokwenda kufanya kampeni za kutaka nafasi mbalimbali huwa wana vipaumbele, si ndio? Nakumbuka Lowassa anasema elimu, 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 si ndio? Yani kwa maana ya kwamba watu wana hivyo vipaumbele. Kipaumbele changu cha kwanza ni my mental health.
ni afya ya akili,
Yes.
Kwenye maisha.
Kwenye maisha. Na nina sababu zangu, kwa sababu mambo mengine yote yanategemea afya yangu ya akili. Jambo la kwanza kubwa kuliko lote, ninaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, nahitaji niwe na utimamu wa akili na utulivu.
wa akili,
Utimamu wa akili na utulivu.
Kwa vichaa hawezi kufanya ibada.
Na sisi kwa mfano, kwa sisi kwa Waislamu, kichaa hana hesabu. Kichaa hasimami siku ya hesabu. Kwa sababu unajua mnyama hajapewa akili. Nishawahi kukwambia hiyo, eh? Unajua mnyama hana hesabu. Yaani siku ya hiyo parapanda likilia Hayawani.
Hayawani.
Kwa sababu ushasikia mtu anaambia huyu hayawani, maana hana akili. Maana ni kwamba wanakufananisha na mnyama kutokana na matendo fulani fulani. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya akili kwa maana ya kichaa, mwenye ugonjwa, ndio hiyo afya ya akili, yule ambaye sasa unamuona kabisa sawa anaokota makopo na nini, hana hesabu kwa sababu hasimami
Kwa hiyo point ya kwanza ni kwamba unatunza afya yako ya akili.
Sasa tuende nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ili eneo la afya ya akili kwanza ni eneo ambalo bahati mbaya tu tukipata siku nafasi, madaktari wana namna yao ya kulielezea, lakini ujue kila binadamu ana uwezo wa kulielezea jambo kwa level fulani ya kawaida, kwa sababu kumbuka haya maarifa yalikuja baada ya binadamu kuumbwa. Sawa?
Ndio.
Yani economics, sijui maswala sijui sayansi, maswala ya tiba umo na nini, yote vimekuja baada ya binadamu, ndio yanatengenezewa mifumo.
Masayansi. Binadamu yupo ndo yanaendelea kuibuka.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapozungumzia changamoto ya afya ya akili, wataalamu wana namna zao za kuzielezea, lakini sisi watu wa kawaida pia tunajua nini maana yake, maana ya kuwa na tatizo la afya ya akili. Sasa
Yaani hapo ni kwamba unajitahidi kusema kwamba siongei kama mtaalamu.
siongei kama mtaalamu, ila wewe unajua, wote tunajua, yani, ila tunaweza tukawa hatujui kama tuna tatizo la changamoto ya afya ya akili.
Unaongea kama Masudi. Sawa. Afya ya akili, sawa.
Yani sisi tunaweza tukadhani kwamba mwenye changamoto ya afya ya akili ni yule ambaye anaokota makopo. Brother, inawezekana kabisa kitakwimu namba ya wanaokota makopo ni ndogo sana kuliko wavaa suti ambao wana matatizo ya akili.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Sasa kuna mazingira yanatofautiana, kuna ile inayokuja na kuondoka na kuna mtu ambaye anaishi nalo lile dude, ndio mpaka nafika level ya depression. Unajua hizi depression na nini ni vitu ambavyo vina nani vina ni madaraja ya kupanda. Siku moja nilikuwa nakwambia kwamba kuna vitu viwili, kuna anxiety na kuna depression. Sawa? Nikakwambia kwamba anxiety ni pale unapotaka akili yako iishi kesho. Depression ni pale unapochukua akili yako ukaipeleka jana. Yaani jambo la jana, la juzi, la majuzi linakupa depression, linakuumiza mpaka leo.
Linaendelea kukuumiza mpaka leo.
Inaweza kuwa umeachwa, umeachika, inaweza kuwa ulifukuzwa kazi, inaweza kuwa ulianguka kwenye jambo fulani, ulifeli kwenye jambo fulani la jana. Ile ni depression. Maana yake ni kwamba ni akili yako unapoamua akili yako kuipeleka ikaishi jana.
Imebaki pale jana kwenye maumivu ya jana.
Maumivu ya jana. Anxiety ni pale unapokuwa na shaka kuhusu jambo linalotaka kuja. Umenielewa? Lakini yote hayo yanaleta wasiwasi kwenye akili.
Swali moja sasa. Kwani kujifunza kuhusu jana, uliumia jana ni kosa kukumbuka, yani bila kupata nini?
Tafsiri ya kujifunza ni nini? Umepata tatizo, leo umekutana na tatizo kama lile, umeliepa, umecheza nalo.
Kukumbuka jana
Sio tatizo kukumbuka jana. Lakini usikae wewe unakaa pale.
inayoleta depression ni ipi?
Alafu wewe ushaachwa. Ngoja nikupe mfano mmoja. Shadrack. Mko na labda wewe unaendesha na yule anaendesha. Kakugonga, gari lako limegongeka. Bote bote. Sawa? Yaani wewe watu wanakwambia sawa tunalipeleka nani gereji. Hapana, kwa nini umenigonga?
Na oh, ndo wale kwa nini nilifanyiwa mimi?
Kwa nini? Why me? Why me?
Kwa nini anikute mimi?
Na kuna siku
Haina msaada hiyo, haina jibu.
nilishawahi kurekodi hiyo video, mtu nikawa nasema kwamba yani why me? Why not you? Yani wewe nani lisikukute? Yani wewe nani usiachwe? Kwenye kitabu hiyo ipo sana. Kwenye kitabu cha Vipande 26.
Tukae kwanza hapo. Ile why me kwenye event mara nyingi kwanza hainaga suluhisho.
Haina.
Ila tu inazidi kutonesha kidonda.
Nani anaweza kuja kukujibu you kwa sababu ya hii na hii na hii?
Why you? Umefiwa. Kwa nini tufiwe sisi jamani?
Kwa nini mimi, yani mimi, kwa nini ameondoka huyu? Bro, death is in, yani kifo kipo.
Ameondoka.
Yani, na bahati nzuri kila kinachokukuta Shadrack, wewe sio wa kwanza.
Sawa?
Yani katika vitu ambavyo vinaleta pozo ya moyo na nafsi na akili ni hiyo kukubali. Wewe unajua kwamba hata wakati HIV inaingia, moja kati ya ushindi mkubwa ulikuwa ni kwenye kuaccept. Acceptance, kukubali.
Kukubali. Yes,
Na sio HIV tu, maradhi mengine yote, makansa, manini manini. Na unakumbuka wakati wa corona kuna watu walikuwa wenyewe wataalamu wanasema depression ina namna inashusha kinga. Kuna namna mwili wako unavyoweza kupigana na matatizo mengine, sababu unakuwa una wasiwasi sana.
Twende kwenye anxiety.
Sawa? Anxiety ni kesho sasa.
Ni vibaya kupanga kesho.
Kupanga ni tofauti na kuwa na wasiwasi. Unapitiliza, yani hapa issue kubwa ni kiasi.
Kwa mfano hivi tunawaza hapa hivi, vipi kama tunatengeneza magari, vipi kama kesho tuna deadline zetu ndani, vipi kama ile deadline ile tusimiti, vipi kama nini nina shida gani nikiwaza hicho kitu?
Ukiwaza hicho, unaruhusiwa kuwaza ili upange mipango yako. Kwani nina mafundi wangapi wa kufikia kesho? Hivi kwa jana, spidi ya jana na juzi
Ikoje?
Na kesho itafiti? Kwa sababu kama juzi na jana walitengeneza gari moja, gari moja moja, una mafundi watatu, alafu juzi na jana wametengeneza gari mbili, alafu kesho unataka zitengenezwe gari sita kwa mafundi hao hawa. Kwa hiyo kujipanga maana yake ni kwamba unafanya hesabu zako uhisi mipango yako.
Hapana. Ili uweke mipango yako vizuri.
Kwa hiyo wasiwasi wa kesho unakutayarisha kujipanga, sio kosa. Ni kama vile ambavyo nilishakuwahi kuambia unaporushiwa mzigo mzito, yaani ukishajua hili ni jiwe, unajitayarisha, sio kosa.
Kwa jiwe.
Lakini isikufanye tena ndo ukawa wewe yani sijui itakuwaje ile kesho, sijui unapata ndo hiyo ikipitiliza inakuja inajitengeneza katika ugonjwa.
Kwa mfano nimekutana na watu wengi, kwa mfano kama mabinti wanavyo approach 30, miaka 30, hajapata mchumba, hajaolewa, hajafanya nini, inawapa sana hivi.
Akiwa hajaolewa, hajaolewa inawaathiri sana.
Hiyo kwa hiyo sio depression, hiyo ni anxiety.
Ipi ile anxiety hiyo
Lakini sometime inaweza ikawa imetokana na depression, kwa maana kwamba labda anakumbuka na yule aliyeondoka, labda huyu alinipotezea muda, aliondoka.
maybe. Kwa hiyo kuna mtu hujua ana vyote viwili, ana depression na ana anxiety.
Eh bwana.
Yaani ana tatizo la jana na ana tatizo la kesho. Lakini kama unaweza brother, ishi leo.
Unafanyeje sasa? Ndo bado endelee.
Ishi leo.
Kwa hiyo la kwanza umesema
Ngoja nikwambie, jana juzi nilikuwa nimeamkia sehemu, natakiwa nitoke nirudi Dar es Salaam kwa kudrive. Sawa? Na tuna tabia sisi binadamu ya kuanza kusafiri kifikra. Unajua Shadrack, nikikwambia leo hapa tulipo, nikikwambia kesho tunaenda Mwanza na basi, sasa hivi saa 10 10 au saa 8 8, saa 7, nikikwambia Shadrack kesho tunaenda Mwanza na basi, hivi unajua Shadrack wewe kuna muda utafika utaanza kuwaza kwanza jinsi ya kuamka asubuhi, sawa, jinsi ili basi linaondoka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo tuwe Mbezi by saa 11:30.
Saa 11.
Kama tuwe Mbezi saa 11:30, kama tunakaa let's say Temeke, ina maana sisi ni saa ngapi?
Wa saa 10.
Saa 10. Hivi unajua Shadrack, nikikwambia kesho tunaenda Mwanza, unajua unaanza kusafiri hapa, unaanza kuwaza taamka, tawai, unaanza kuwaza, unaingia mpaka kwenye basi kwa fikra, lakini yaani wewe unaingia kwenye bajaji kutokea pale kwako Temeke kabisa, jinsi utavyokuta foleni, unavyofika mpaka Mbezi, alafu unaianza safari kuisafiri kichwani hapa kutokea mbale Mbezi kuitafuta Kibaha mpaka, na unajua safari ya Mwanza inavyokuwa ni kutwa nzima na zaidi, si ndio?
Unaona umefika. Ndio.
Sasa wewe unachotakiwa sasa, mimi ndio hilo nakwambia, wakati nataka kutoka nikasema nasafiri, hebu nifunge viatu. Na unafanya nini? Nafunga viatu. Hebu akili yangu niweke kwenye kufunga viatu, nikafunga viatu.
Usianze kuwaza.
Yaani kila kitu nitakifikia kwa wakati wake, kuhusu hiyo kupunguza hiyo anxiety.
Yes. Yes.
Sasa nirudi kwenye swali lako. How do I protect my mental health?
Una mbinu gani?
Kwanza nilikuwa nakwambia umuhimu wa mental health, kuwa sawa kiakili. Sisemi kwamba kila binadamu wasiwasi anakuwa nao, kujiuliza anakuwa nako, lakini kusipitilize, kwa sababu kukipitiliza tu kuna athiri akili yako. Ukishaanza tu ku overthink kuna athiri akili yako.
Inazidi.
Ukianza kufikiria kuhusu tatizo la jana utaki kutoka, kuna athiri akili yako. Lifikiria la jana uweke sawa la leo. Jana ulipita sehemu, sawa, gari yako ikanasa kama ulikuwa una drive, sawa. Leo ukipita unafikiri utapita upande ule?
Unakatisha kidogo.
Kwanza unaweza usipite mtaa ule.
Au usipite barabara hiyo, au kama ilikuwa ni shimo, ni pothole iko katika ndio unaepa.
Yes. Lakini ukiamua sasa, kwa nini nilinasa pale? Kwa nini nilinasa pale?
Ah, bwana, ganda kwanza hapo. Kwa kuna tofauti kati ya ulinasa jana, leo unasema bwana nisipite pale, na yule ambaye anaendelea hivi, kwa nini nilinasa hivi?
Yes. Kwa nini nilinasa?
Kwa sababu kwa nini watu hawajiulizi hilo swala kwenye huu mfano uliotoa barabarani?
Mimi mpumbavu mimi eh?
Hamna mtu ambaye huwa anajiuliza kwa nini nilinasa pale, ila kwa nini kwenye haya mambo mengine tunajiuliza hiyo kitu?
Yaani kwa nini why me, why me zinakuwa nyingi? Yaani mtu au pia kuna wanaojiuliza why me wakinaswa barabarani.
Yaani kuna vitu vingine vinakuwa vya kijinga. Ujue kufanya kosa la kijinga afu unasema hii nini? Kumbe it was meant to happen. Vitu vingine vilitakiwa kutokea.
Kwa namna nzuri ya kuchukulia ni kwamba achana, yani usikae kwenye why me, kwenye nini.
Kubali. Usikae jana. Usikae jana. Wala usikae sehemu ambayo bado hujafika. Kesho hujafika.
Mbinu ya pili?
Umeelewa bana? Kesho hujafika, usikae. Kwa hiyo mimi nimekwambia kwamba mimi kipaumbele changu cha kwanza ni afya yangu ya akili, kwa sababu tu usimame kanisani, usimame msikitini, unahitaji kuwa pale. Lakini mara ngapi, unajua watu wangapi ambao wanakuwa wako pale kimwili, lakini akili zao haziko pale.
Ziko kwenye maisha.
Sisi Waislamu, sisi tuna rakaa kwenye kusali. Yaani kuna rakaa, kuna swala zina rakaa mbili, kuna swala zina rakaa tatu na kuna swala zina rakaa nne. Sasa hizi rakaa hizi baba, mimi kuna siku nilimaliza kusali, nilisonya, nilimtukana huyu ibilisi, utafikia ananiona.
Ukasema
Kwa sababu nimesahau. Nitakiwa sasa hii ya ngapi?
Inabidi uwe na akili timamu ukumbuke.
Lazima uwe pale. Lakini sasa kutokana na matatizo ya kimaisha haya, sijui kiamna, uka kufanya nini, uka kufanya nini, uka kufanya nini, uka biashara haijakwenda, huyu hapa hajakaa sawa, mtoto anadai wiki hapo gesi. Unajua unaingia kusali unakuta hapo umetuma message, gesi imeisha, ruku imeisha, DAWASA umetuma message, nani tena mwingine? Kama una internet sijui nini, yani na kuna message ya mwisho ya mwalimu Raheli ya ada.
Ya ada.
Kunapoingia pale unafanya ibada pale, inatakiwa uwe pale. Sawa, kwa sababu inawezekana utatuzi wa matatizo yako uko pale, lakini kama utakuwa pale. Kwa hiyo priority kama utakuwa pale, kama utakuwa pale.
Utatuzi wa matatizo uko pale kama utakuwa pale.
Kwa hiyo mimi naipigania sana afya yangu ya akili kwa sababu namba moja kwenye kufanya ibada tunatakiwa tukae, yani tunatakiwa tusiwe kimwili msikitini au kanisani. Shadrack, mimi nakwambia wengi tuko kimwili tunatoka, na hata hiyo unapokuwa umepatia, kuna time unatoka kidogo unarudi, unapambana namna hii. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa kuwa pale. Lakini kwenye mambo mengine yote ya kiuzalishaji, kwenye uwezo wako wa kubuni, uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako wa kukaa sawa, uwezo wako wa kuappreciate, kama hauko sawa kiakili. Yes.
Swali, nakumbuka moja. Tulipokuwa China, ulikuwa unaongea na dada mmoja. Akasema hivi, natamani bosi wangu angekuwa ana appreciate kama wewe.
Yule Mchina yule.
Nimekuja baada ya wewe kutaja uwezo wa ku appreciate. Hivi na yeye ni kiwango cha afya ya akili.
Yes. Yes.
Kwamba uwezo wa
Usipokuwa sawa kila mtu unamuona anakosea.
au pia tuweke kwamba afya ya akili ni barabara ya njia mbili. Kwa mfano kama hapa Masudi, mimi naweza nikawa nakusifia kwamba unafanya vizuri kujimanage wewe, lakini wewe ni kiasi gani wewe ni chanzo cha kusababisha matatizo ya afya ya akili kwa wengine. Mfano labda kwa hata wenza. Jamaa amesema pale sio tuma hii kwa mwenza wako. Vipi kama sio yeye ndo chanzo cha stress kwa yule mwenza? Yaani wewe unafanyaje? Yaani una manage vipi ili kuhakikisha kwamba at least both way traffic?
Mimi bwana, nadhani kama msingi wa swali lako ni lile lile la kwamba mimi nafanyaje kulinda afya yangu ya akili.
Kwa kote ya kwako unafanyaje?
Sasa unajua hivi, unajua Shadrack, mimi nikiwa sawa mwenzangu atakuwa sawa.
Na ya hawa pia ambao wewe
I'm telling you. Mimi nisipokuwa sawa hui sawa.
Hivi
Swala la nini kilianza, maana ina issue ya kuku na yai.
ndio.
Yani action na reaction. Kwa sababu reaction ni matokeo ya action. Yani reaction maana yake mimi na react kwenye kitendo ulichokifanya. Na mara nyingi sana mimi naweza kuwa nikapata tatizo lakini chanzo kikuwa ni mimi. Yani mimi naweza nikasababisha jambo likamsababisha mtu afanye jambo la kuniudhi mimi. Kwa ndani yake kuna mambo mengi sana ya kuweza kustahimiliana na kila kitu. Lakini kimsingi mimi hatua ya kwanza ninayoifanya,
Wewe ukiwa kwanza, wewe ukiwa sawa na mwenzako atakuwa sawa, kwa sababu jinsi utakavyo react kwenye atakachofanya kwake itatuliza.
atakuwa sawa. Jambo lolote, yes, inatuliza.
Usipokuwa sawa, akipandisha na wewe unapandisha, unapandisha, unapandisha.
Akileta hata jambo dogo. Shadrack, hujawahi kumkanyaga mtu kwenye daladala alafu akawaka mpaka ukamuuliza ni hili hili?
Ndio. Yes.
Umeelewa?
Umekanyaga ila reaction
Yaani umemkanyaga mtu lakini kwenye daladala mtu anaweza akalipuka, anaweza akaongea kituo cha kwanza mpaka kituo cha 100. Kwani kitu gani hamuoni? Wewe una macho, wewe namna gani bwana? Hivi nyinyi unafanya mchezo nini? Lazima mtumie akili. Sasa baba, ni hili hili.
ni hili hili. Kwa hiyo unalinda kwanza ya kwako, kwa sababu hata usipolinda hiyo ya kwako, Utasababisha hata mwenzako naye awe na stress zaidi.
Yes. Yes. Kabisa, kabisa. Na ndio maana unakuta ya nyumbani, matatizo ya nyumbani tukija maofisini tunayaleta, kwa sababu anakuwa kalipukwa.
Nimeipata.
Au wakati mwingine matatizo ya ofisini ukija nyumbani unayaleta. Na ndio maana kwa mfano kwa wenza wetu, kwa wanawake, katika ule muktadha wa maisha ya kawaida ya kwamba mwanamke ni mama wa nyumbani, sawa, ile kiasili kikawaida, si ndio?
Traditional.
Brother, mwanamke anatakiwa kuwa mto, godoro, umeelewa eh? Na kuna wanawake babu wanaicheza hiyo mpaka unasikia raha, kuna dada ngoja ninyanyuke kidogo. Nakwambia, yani anajua kabisa huyu mwamba huyu kwanza kakoswa koswa na vitu kama 800,000 hivi.
Eh?
Yani huyu jamaa barabarani kakoswa koswa, sawa, kazini kwake ndo usiseme, umenipata, na mambo kadha wa kadha, bila kusahau ana dili ngapi ambazo amefanya, pengine nyingine kadhulumiwa.
Zimefeli ngapi?
Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa yuko nyumbani anatakiwa kama hawezi kukusaidia basi asikubomoe. You understand?
Nakuelewa.
Yaani nakwambia hivi, kama huwezi kunisaidia basi usishiriki kunibomoa. Mimi huwa na msemo nautumia kwamba yaani mimi niko huko nahangaika kutafuta hela, hela inanihangaisha, si ndio?
Ndio.
Na hii hela ninavyohangaika, kusema ukweli, mwisho wa siku naileta huku kwako, sawa? Sasa nikishaipata ile hela nikiileta kwako imenisumbua, wewe unashirikiana na hela sasa mnanisumbua
Usiniambie kwamba ushawahi kumwambia mtu hivyo.
kabisa.
Ni ukweli na unaumiza sana kwambia.
Naisema ndio. So mimi nahangaika kutafuta hela, sawa, ili watoto waende shule vizuri, tule vizuri, tunajihami, sawa. Lakini hiyo hela yenyewe mpaka naileta nyumbani, ujue shughuli yake sio mchezo.
Alafu sasa baadaye wewe na hela mnaungana.
Nikishaileta ile hela nyumbani, ukishaipokea ile hela, ile hela inakuhadithia jinsi ilivyonisumbua, afu na wewe pumbavu, shuba miti. No. Kwa hiyo pale, kwa sababu hela peke yake inatosha kutufanya sisi tuna matatizo ya afya ya akili, tuna stress.
Tuwe na stress. Yeah.
Maana tunaitafuta hela kama tumeipoteza, alafu wewe unashiriki. Kwa hiyo mimi mbinu ambayo naitumia katika kulinda afya yangu ya akili kwa faida ya wengine, kwa sababu brother, mi nikiwa stable, nyi mtafaidi, nyi mtaenjoy, umenielewa eh?
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Kwa sababu nikiwa na amani, maana yake ni kwamba sina sababu ya kuleta mazonge mazonge, sijui naelewa vizuri. Lakini isipokuwa sawa, nyie hamwezi kuwa sawa, mi siwezi kuwa sawa afu nyie mkaa sawa. Shuba mate, umeona?
Haiwezekani.
Kwa hiyo mi mara nyingi mimi huwa na shut down, mi nafunga,
Eh bwana, unafanyaje?
nafunga,
Unaenda una hide into a cave.
mi nafunga, mimi siendi kujificha, nafunga kwanza.
Tofauti ya kujificha?
Kwa sababu unaweza kwenda kujificha alafu ukawa uko kule ulikojificha, lakini akili yako yote iko ya huku. You understand? Kwa hiyo kabla hujatoka, mi nafunga kwanza, mi nafunga na block. Mimi Shadrack tukikorofishana, unajua watu wengi sana huwa wanakimbilia kwenye messages eh? Anatuma mkeka mrefu, baba mimi si usomi ule. Hiyo nakupa siri.
Ausome.
Tumezozana.
Eh.
Alafu tumejaribu kuongea kwa message kuhusu kukufanya uelewe ninachodhani mimi. Alafu tumeendaenda alafu unajaribu kuelewesha wewe unavyoelewa wewe. Sisomi. Nafunga. Na kwenye kufunga kule
Kwa hiyo haisababishi ukose utetezi, usipate utetezi wake sasa.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mi naamini mtu yoyote akikwambia kuhusu jambo fulani, manake ameliona hilo jambo. Sawa. Na I'm telling you, hakuna njia nyepesi, Shadrack, ya kumaliza matatizo kama kukubali. Maana hili umeliona hiyo tatizo, kwa sababu najua maisha ni it's all about, wanasema maisha ni mitazamo. Unajua nikikuwekea tukiweka kitu hapa katikati, wewe unaona upande mwingine, mi naona upande mwingine.
Wow.
Umeelewa? Wewe unaona unavyoona wewe, mi naona ninavyoona mimi. Na Na sahihi yako inaweza ikawa sio sahihi, yani kosa kwangu.
sio sahihi,
Na watu wote wakija wakiitazama kutokea upande wako wanaiona sahihi,
Wakitazama kutokea upande wako
wanaiona sio sahihi.
Ni ile 9-6.
Yes.
Ila anayeona kwamba amekaa pembeni.
wewe unaona sawa Yani maana yake ni kwamba ni lazima mjifunze kukubali, kwa sababu inawezekana wewe ni tabia yako unaiona unafanya sawa, lakini mimi naona sio sawa. Umeelewa? Siku moja nilikuwa natafuna. Umeelewa? Unajua maisha haya bwana, maisha yana mambo sana. Sasa kuna mtu mwingine culture yake, utamaduni wake, alivyolelewa, kuna namna fulani ya kutafuna ni kero kwake.
Sio kistaarabu.
Sio kistaarabu.
Kwa ulikuwa unatafuna
au unadondosha chakula mfano. Si ndio? Kwenye kudondosha chakula pale kuna mambo mengi sana. Ukitaka uende deep kwenye
kwa nini imetokea.
Umeelewa? Lakini mtu mwingine anaweza akaichukulia kama uzembe. Hasa umeolewa. Pa. Afu huyo ndio mume wako anatafuna hivyo. Mnafanyaje?
Ye.
Yaani mnafanyaje? Kwa sababu kuna namna ukiweka vibaya unamuumiza, Unamvunja.
unamvunja. Lakini pia inakukera.
Wewe inakukera. Lakini inawezekana wewe ukajivua kutoka huko ulikotoka, kwani si anatafuna yeye? You understand?
Kuna siku moja uliongea hivi ukasema hivi, sometime labda wanaume huwa wanalalamika kitu au na wanawake huwa wanalalamika kitu as if kwamba kuna jenda ya tatu inawasikiliza. Hebu nipatie, yaani kwamba
Niliwaambia Shadrack, nikamwambia unajua, na kwa sababu niliona kuna mtu ana complain, niliona mwanaume analalamika kuhusu niliona ametoa video anasema mwanaume haulizwi, hamna anayemjali mwanaume, hakuna anayemuuliza mwanaume anapitia hatua gani, hakuna sijui anayemuuliza mwanaume sijui anapitia nini. Mimi nikaitazama ile video na nikakwambia huyu jamaa anafanya kama vile kuna jinsia tatu, yani kuna mwanaume, mwanamke, alafu na kuna jinsia tatu ambayo inazitazama hizi jinsia mbili ambayo inaishi nayo.
Ya kushtakia.
Na hapa simzungumzii watatu kama Mungu, sawa? Mungu yuko huko, hafanani. Mimi namzungumzia kwamba yani kama vile jinsia ziko tatu hapa duniani zinazoishi, kwamba tuna kwa sababu mimi naambia wewe unalalamika nini? Yani wewe unachotakiwa kufanya fanya, usichotakiwa kufanya usifanye. Kwa sababu na hiyo tena ni issue nyingine ya mwanaume ni nini. Ingawa hao watu wa saikolojia wanasema kwamba tumembebesha sana mzigo wa mwanaume, sijui hali afanye nini, tumemfanya mpaka amekuwa tough. Ndivyo ilivyo, hakuna namna nyingine. Umeona?
Yaani napojaribu kukuelewa hapo ni kwamba hivi ni kama unasema kwamba hivi huu ni upande wa wanawake, huu upande wa wanaume.
Yes.
Wanaume wako, wanawake wako huku.
Yes.
Wanaona kweli yao ambao ni Wanaume wako huku, wanaona kweli yao ambao ni Kwa hiyo sometime kuna muda hawatakuja kuelewana.
iko huko. ambayo iko huko. Hawezi kuelewana. Yaani Kama hakuna hekima, kama hamtumii hekima, na hekima isiyo ya mtu mmoja tu, sababu atachoka.
kuna vitu lazima ujue hawatakuja kuelewana. ya wote wawili,
Yaani kama msipokubaliana wanasema yani kuna sehemu unakubali kupoteza. Usipokubali kupoteza kidogo, kwa sababu mimi ukipoteza na mimi nakuachia na mimi napoteza. Uking'ang'ania na mimi yani uking'ang'ania mimi hivi ninavyotafuna sivyo, Sasa mimi nasema, mimi mbona mimi naona mimi natafuna sawa.
na mimi nitang'ang'ania kwa nini?
Umeona?
Na utatafuta cha kwake ambacho naye anakera sana.
Alafu sasa na ukiweka vibaya, sasa mimi mtu mzima mimi na miaka 40 sijai kuambiwa hili jambo. Ina maana wewe umetoka wapi wewe?
Sasa Masudi, Kwa je, wavumilie tabia mbaya kama wavumilie kitu ambacho wao wanaamini ni kibaya kabisa au wafanyeje?
Lazima nikutafutie na mimi kitu.
Yaani nini sasa kifanyike? Au ndio kuchukuliana pole au ni nini?
Hivi Shadrack, Wewe umeshatafuna hivyo mbele ya watu wangapi?
Kuchukuliana pole pole.
Katika maisha yako yote miaka 40.
Mingi.
Umeelewa?
Nani vingi? Watu wengi, lakini je,
Ndio maana kwenye maisha kuna kitu kinaitwa self censorship. Self censorship ni neno la ni sentence ya Kiingereza, lakini inahusisha yani kujikagua we mwenyewe kwanza.
Kama kujievaluate.
Wewe mwenyewe unajitazama we mwenyewe kwanza. Ukiweza kufanya hivyo Maanake kuna sehemu utakubali kwamba hii ndivyo ilivyo. Umenipata? Mimi natakiwa kuwa mwelewa kwanza. Yaani kabla sijambadilisha huyu, natakiwa mimi kidogo nijibadilishe, nielewe. Unajua tulivyolelewa tumeelewa tofauti sana. Kuna watu wameelewa kuna zile restrictions ziko nyingi sana, watu wamejipanga, yani haitakiwi kukosea. Hakuna maisha ya namna hiyo brother.
Yesu alisema, kwa nini unatoa kibanzi jicho la mwenzako wakati wewe una boriti?
kwenye jicho la mwenzio hujatoa boriti kwenye jicho lako? Yes.
Yaani inawezekana wewe unataka kutoa kibanzi, kumbe mwanangu wewe ni unaguboriti, yani
Ehe. Wewe una tatizo jingine. Na ukiniletea hizo na mimi nitaanza kutafuta vitu vyako.
Yes.
Mnaanza kushindana, mnavutana. Umeona? Kwa hiyo mimi huwa nafunga naijua akili yangu jinsi ilivyo. Alafu naitegemea sana, yani kwa sababu mimi napenda kufikiria. Sasa ili niwe naweza kufikiria lazima niwe clean kwenye fikra zangu.
Mind.
Si kwamba pasiwe na shida kabisa, lakini pasiwe na shida, yani pasipitilize. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwanza nafunga milango yangu. Baba, nikikufungia milango yangu, lakini nafunga kwa faida yako, kwa sababu kuna namna mimi nataka kupunguza kukuchukia.
Lakini niliwaza huyu jamaa atafanyaje? Yani jamaa amesema kwa wenza. Nikajua huyu jamaa kwanza mimi najua ana mke zaidi ya mmoja. Anafanyaje? Ndio maana nilikutumia. Sasa jamaa tu.
Unafunga.
Unafunga.
Nafunga, lakini pia najitahidi kufanya nieleweke kwamba niko hivi. Mimi niko hivi. Umenielewa? Sio kwamba sipendi upuuzi, kila mtu anapewa upuuzi. Mimi mwenyewe nafanya upuuzi, kwa hiyo hata kufanyia upuuzi ni jambo la kawaida. Lakini ikishaanza tu kufika kwenye kuna mstari mwekundu ule ukifika, nafunga. Kabisa. Na naweza nikafunga kwa mtu yote, namfungia.
Kabisa.
Kabisa.
Una focus na kwa mfano kama ni nyumba, sasa ndo ni nyumbani yani, ndani ya nyumba moja huko nyumbani.
Nafunga kwa muda huo.
Unafungaje? Yani mko nyumbani.
Naweza hata kuondoka.
Unaweza?
Naondoka.
Unaondoka?
Naondoka, yeah.
Unaondoka?
Naweza kuondoka.
Kwa muda gani?
Inategemea. Inategemea kwa sababu kuna video moja niliiona, hiyo video jamaa yuko na mwanamke. Yule mwanamke amekwenda kwenye nyumba ya yule jamaa. Ukitazama ile video inavyoongea, yule jamaa anamwambia ondoka. Ondoka kwangu. Ondoka, mimi siondoki. Ondoka kwangu. Umeelewa? Ah, mimi siondoki, sija naambia bwana mimi ondoka, mimi sitaki. Yule jamaa alimuua yule mwanamke. Umeona? Kwa hiyo kuondoka ni kitu kikubwa sana.
Sometimes kutoondoka kunasababisha ufanye hadi uharibu maisha yako kabisa.
Unaweza ukafanya vitu, yes, unaweza ukaharibu watu hata yani ondoka kwa namna zote, ondoka kisaikolojia, ondoka kimwili kabisa.
Kwa bora uondoke. Wewe ushawahi kuondoka?
Kwa sababu unaweza kuondoka kimwili, kisaikolojia ukabaki pale. Mimi wanaondoka vyote.
Ushawahi kuondoka? Yaani as you speak, yani ushawahi kuondoka?
Yeah. Natoka, yes. Natoka naenda na natulia zangu kwenye hoteli. Basi.
Kabisa.
Haijalishi hoteli ya shilingi ngapi.
Mwenyewe.
Ah, kabisa.
Alafu unarudi?
Na, kabisa, naweka vitu vyangu sawa hivyo. Kwa sababu maana yake ni kwamba naamini nikirudi tunaheshimiana.
Eh bwana.
That is my problem. Naondoka. Kwa sababu nikikaa naweza nikaleta athari. Yule jamaa alimuua yule mwanamke. Kwa sababu tunajua anavyokujibu anaweza akakupandisha hasira, ukachukua kitu. Unajua unapata athari. Kwa hiyo kuondoka sio uoga. Hata kwenye mabishano. Hata kwenye mabishano. Yaani wakati mwingine ukikubali kuwa mjinga ukapotea inasaidia. Kwa sababu unapoondoka wewe unaenda kutafakari na yeye anatafakari.
Eh bwana, washikaji washarudi bwana.
Mental health, yani priority yako ya kwanza, chunga afya yako ya akili, kwa sababu ofisi yako inakutegemea, sawa, watoto wanakutegemea, wenza au mwenza wako anakutegemea, taifa linakutegemea.
Ya akili.
Kama akili yako haiko sawa, huwezi kufanya ule uwezo wako ambao unao.
Na wewe ndo CEO wa maisha yako.
Wewe ndio CEO wa maisha yako.
Chao. Eh bwana, washikaji washarudi bwana.
Mental health, yani priority yako ya kwanza, chunga afya yako ya akili, kwa sababu ofisi yako inakutegemea, sawa, watoto wanakutegemea, wenza au mwenza wako anakutegemea, taifa linakutegemea.
Ya akili.
Kama akili yako haiko sawa, huwezi kufanya ule uwezo wako ambao unao.
Na wewe ndo CEO wa maisha yako.
Wewe ndio CEO wa maisha yako.
Chao. Oya, mchongo freshi.